Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa channel hii ya The One Man Army TV. Natumai mko salama mahali popote iko, wengine mnalala, wengine mko kazini, wengine mko shughuli mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, Israel inaendeleza mashambulizi yake kulipiza kisasi dhidi ya wanamgambo wa Houthi kule Yemen kwa siku mbili mfululizo. Israeli imesema imepiga uwanja wa ndege na ikaiondoa katika uwanja wa ndege wa Hudaida na kuiondoa katika inaitwaje, katika kutofanya kazi. Imepiga bandari na imepiga na uwanja wa ndege na imesambaratisha kabisa hiyo uwanja wa ndege, haifanyi kazi kabisa. Hii ndiyo Israeli ilivyodai kutekeleza. Na Benjamin Netanyahu amesema wataendelea kuishambulia hiyo kundi au wanamgambo wa Houthi. Wanamgambo wa Houthi wamesema hawatishwi na lolote, watalipiza kisasi. Haya yanakuja, tukiacha hayo, Misri na Uchina wanafanya mazoezi ya kivita, yani drills. Majeshi ya Uchina na wa Misri wanafanya mazoezi ya kijeshi kule Misri. Ndege za kijeshi, ndege za kivita, ndege za kubeba vifaru na ndege wa China. Nakwambia wadadisi wa masala ya kivita wanasema Misri ilikuwa ikiwa mshauri wa ndani ama ilikuwa rafiki wa karibu sana ya Amerika, ya Marekani. Lakini sasa wa Misri wamekwenda kufanya kazi ama kushughulika na kuomba msaada wa kijeshi kupitia China, kwenda kuomba msaada wa kijeshi na China, na wachina, jambo ambalo kwamba itawakasirisha Marekani kwa sababu wa Misri ndio watatu ama wa pili duniani kupata misaada baada ya Israel kutoka Marekani. Marekani inapatia kila mwaka inatoa misaada kwa Israel na inapatiana misaada kwa Wamisri, alafu watatu wanapatiana misaada kwa Ukraine na Jordan na nchi zingine, hivyo hivyo inafuatilia hivyo. Sasa Misri ndio huwa namba mbili kwa kupokea misaada kutoka Marekani baada ya Israel. Sasa Wamisri wanachukua msaada ya Marekani, vile vile wanaenda kuchukua pia msaada kutoka Uchina. Firauni, mafirauni jameni. Hayo yanakuja ikiwa Misri inaangalia sana hii vita ambayo kwamba Israeli inaendeleza kule Gaza, ambayo kwamba Wamisri wanasema kwa kuondolewa wa Palestina kutoka Gaza, kusukumwa kwa mipaka yake ama sehemu za Sinai katika eneo ya ardhi ya Wamisri. Hilo ni jambo ambalo kwamba Wamisri wamekataa kabisa. Wamesema Wapalestina lazima wakae kwa nchi yao na nchi yao iwe uhuru.
Sasa hayo yatafanya. Tukitoka hapo twende kwa kule Khartoum, Rapid Special Forces RSF wamepiga uwanja wa ndege na mabomu na wakapiga bandari na mabomu na madrones. Mlipuko umesikika katika sehemu hiyo. Watu wana wasiwasi ya kwamba baada ya kuondolewa kwa RSF na jeshi ya serikali imewaondoa, wana wasiwasi ya kwamba RSF bado wako vitongojini, wataweza kurudi wakati wowote. Kuna kundi mbili Sudan. Kundi ya RSF inaungwa na aliyekuwa naibu wa rais ama makamu wa rais na rais wa sasa. Kwa hivyo wanang'ang'ania uongozi. RSF wanaungwa mkono na milki za Kiarabu na nchi ya Chad, na rais ama serikali inaungwa mkono na Egypt na Saudi Arabia. Wacha tuone itakuwaje. Penzi mtazamaji, mambo yanaendelea kupamba moto. Kaa hapa hapa, mimi ni The One Man Army TV. Subscribe na utoe maoni yako kuhusiana na maneno ambayo kwamba nimeyazungumza hapa ama tukio ambayo kwamba nimeyazungumza hapa. Okay, tuonane kesho.